Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapomchagua mtu au anapomwokoa mtu ana malengo. Sema ana malengo. Ndio maana utakuta yale malengo yanaitwa kusudi. Na lengo la Mungu kumchagua mtu ni ili kusudi la kwake au kusudi la Mungu ndani ya mtu lifanye nini? Litimilike au lifanikiwe. Sema lifanikiwe. Sema lifanikiwe. Sasa kitendo cha kufanikiwa basi ina maana kwamba tayari hauko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila unayemuona anamuita Yesu, analitaja jina la Mungu, anatoa sadaka, anafunga, anaomba, anasamehe, anakubali kupenda, anakubali kuamini, anatafuta kufanikiwa. Kila mtu unayemwona anafanya hivyo, hata anayetoa sadaka anataka afanikiwe kitu fulani. Anayefunga anataka afanikiwe kitu fulani. Anayesamehe anasamehe ili afanikiwe kwenye jambo ambalo Mungu amemkusudia sawa sawa na neno lake. Samehe na utafanya nini? Utasamehe. Naye anataka afanikiwe kusamehewa. Kila unayemwona anapiga magoti kwa Mungu anataka afanikiwe jambo fulani. Usipojua kufanikiwa kwako kuna kujaje, unaweza usielewe haya ninayoyazungumza. Kila unayemwona anaenda shule anataka afanikiwe jambo fulani. Nimekuwa nikitembea na sehemu ya neno la kuchaguliwa. Ndani yangu Mungu anapiga kelele, waambie nimewachagua. Sasa ukishajua umechaguliwa, usibakie kwenye hali ya kuchaguliwa tu. Tafuta hatua nyingine ya kufanikiwa katika kuchaguliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema hatua ya kufanikiwa kwangu. Kwa kila unayemwona, kila anayenisikiliza, iwe ni mdogo, iwe ni mtu mzima, iwe umeingia huku ndani una shida nyingi, unataka ufanikiwe kutoka kwenye hizo nini? Lazima uumbe kiu ya kufanikiwa. Lazima uumbe kiu ya kufanikiwa. Lazima utamani kufanikiwa. Lazima uamue, uwe na maamuzi, nataka kuanzia sasa nifanikiwe kitu hiki. Watu wengi wana imani. Kila mtu ana imani yake. Kila mtu anajua amekuja kanisani. Kama baba alivyotangulia kusema hapa, Bwana Yesu hakuja na dini, lakini alikuja na neno. Na Bwana Yesu anataka lile neno lifanikiwe ndani ya watu wake, na watu wake wafanikishwe na lile neno. Kwa hapo sasa ndipo kanisa la Bwana Yesu linahitajika kwa nguvu sana kusimama. Sema kwenye mafanikio. Sema nguvu ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaenda kusoma waraka wa 3 wa Yohana. Nguvu ya mafanikio. Unapitia hali gani? Na Bwana Yesu amekupa kitu gani? Unaweza ukawa na akili nzuri lakini hujafanikiwa kuzitumia akili zako. Tusome mstari wa pili. Kanisa lote tusome mstari, wote tusome mstari. Ehe. Ndio. Kama vile nini? Kama vile roho. Kilichobeba mafanikio ya mtu ni nini? Sio akili yako. Nataka kuna mtu leo afufuke leo. Leo lazima mtu afufuke hapa. Lazima mafanikio ya mtu leo afufuke. Nadhani Hujanielewa. Nasema mafanikio ya mtu leo lazima yafufuke. Maanake yule anayejua mafanikio yangu yanatakiwa kufufuka angeshangilia na angepiga makofi. Unashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mpenzi, angalia neno kubwa la ajabu. Mpenzi ufanikiwe. Mpenzi naomba. Mpenzi na nini? Naomba. Yaani amefika mahali akakwambia naomba ufanye nini? Katika nini? Mambo yote na kuwa na nini? Na afya na nini tena? Kama vile sasa watu wengi sasa hivi wanataka kufanikiwa wapi? Wanataka kufanikiwa wapi? Sasa nataka nikwambie, ukishachaguliwa na Bwana Yesu, alafu ukataka kufanikiwa mwilini, jiandae tukukemea mapepo kila siku. Tutakemea mapepo ya kiburi, tutakemea mapepo ya kujiinua, tutakemea mapepo ya kukata tamaa. Yaani hayo mpendwa hayatacheza mbali na wewe.